Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jana tumeelezea kuhusiana na maana ya sira, mafungamano ya sira na tarehe, mafungamano ya sira na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya tukawa tumeelezea na tukaelezea faida ambazo zinapatikana katika kusoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukataza baadhi ya fawaid. Lakini leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tuelezee alghardhu lidirasati as-sira, malengo ya kusoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini sira? Awalan, jambo la kwanza miongoni mwa malengo ya kusoma sira ni ataasi bin nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumgeza na kumuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa yeye ni kigezo chema. Liman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kwa yote yule ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho. Wa dhakara Allah kathira, na akawa amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana. Kwa hiyo yote yule ambaye anataka hilo, basi ni lazima aisome sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ndio lengo kubwa. Leo hii watu wengi wanaiga, vijana wengi, kila kijana anatamani aige. Sasa katika kule kuiga, kuna vijana ambao wanawaiga wachezaji wa mpira na kuna wale ambao wanawaiga wachezaji wa ngumi, karate, king boxer wama ila dhalika. Kuna wale ambao wanawaiga waimba mziki taarabu, kuna wale ambao wanaiga wachekeshaji, waigizaji. Kwa hiyo watu wanaiga vitu mbalimbali na watu wa sampuli mbalimbali, lakini yule ambaye ataacha kuwaiga hao akamuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndiye ambaye atakuwa kuiga kwake ndiko ambako ni kuiga kuliko kuwa sahihi, tofauti na yule ambaye atawaiga wengine ambao hawana maadili mazuri, wengine ni mashoga, wengine ni waovu, matapeli, wazinifu, walevi. Lakini hapa wewe ukimuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam unamuiga mbora wa viumbe wote. Hakuna kiumbe bora kama yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kiumbe chochote ambacho kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kina ubora kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni bora kuliko viumbe wote alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo wewe utakuwa umeiga kitu bora. Zamani huko miaka ya 95 huko 90 na ngapi, wakati sunna inaanza kuenea 2000, sunna inaenea, wale ambao walikuwa wanavaa nguo fupi, yani mwanamume ambaye anavaa nguo fupi, katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nguo ya mwanamume isivuke fundo kongo mbili, isivuke kongo mbili.
Hayo ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mwanamume isivuke fundo kongo mbili, lakini kwa mwanamke iburuze. Mwili wa mwanamke wote ni uchi, ni aura. Baada ya hilo kuja na watu wakalielezea kwamba ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walikebei, kuna watu wengi ambao walikebei hili swala, ikaonekana kwamba wengine wakawaita walioshikamana na hiyo sunna kwamba wanaruka moto, kwamba wamevaa njiwa, kwamba haijawatosha. Mtu mwingine anaambiwa umevaa kanzu ya mdogo wako, kejeli mbalimbali. Lakini imekuja katika miaka hii wakaonekana wasanii, watu wakawaona wasanii wanavaa nguo fupi, wakaangalia akina Michael Jackson, na kwa huku Tanzania wakaangalia akina Diamond, akina Alikiba, akina nani. Walipoona zile nguo, umekuja mtindo wa kuvaa nguo fupi, suruali linatoka huko linakuwa kadogo kadogo, alafu akavuki kongo mbili, si ndivyo? Watu wote wakaanza kuiga, nikawa sio shida kabisa kufanya hivyo. Si hilo mmeliona mashika wangu? Mshawaona hata vijana wanaokwenda sekondari sasa hivi, anasema form 1 utakuta suruali yake iko juu. Si kwamba iko juu kama labda hiyo ni Ansar Sunna au Salafi au nani au afuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, ile iko juu kwa sababu unakuta imma anamfuata msanii fulani au kadha au fashion, mambo kama hayo. Lakini nyuma huko wale waliovaa wakasema sisi tunavaa hivi kwa sababu ni Mtume na hadithi ipo, basi walionekana kwamba hawafai na wakaitwa majina mabaya. Kuna mzee mmoja hapa Dar es Salaam katika msikiti miongoni mwa misikiti hapa Buguruni, miaka ya nyuma kidogo, yule mzee alikuja akasema kwamba hii hadithi ya kupunguza ya kwamba mtu avae, mwanamume avae nguo fupi, yani isiyovuka kwenye kongo mbili, kwamba hiyo hadithi haipo. Wakamwambia hadithi ipo, akasema hakuna hiyo hadithi. Wakamwambia ipo kwenye Riyadhus Salihin, akasema Riyadhus Salihin hii siikubali, hii Riyadhus Salihin ni ya Kiwahabi. Tumeona vizuri hapo, hii Riyadhus Salihin ni ya Kiwahabi. Alaye sawa, basi tuletee Riyadhus Salihin yako tuone kama ipo au haipo hiyo hadithi. Bali sio hadithi moja, ni hadithi nyingi. Akaenda nyumbani akaichukua, na kweli hiyo Riyadhus Salihin ilikuwa ni ya kizamani, ile karatasi nyekundu, alafu ilikuwa ina vumbi, na maana mzee alikuwa na muda mrefu, ile Riyadhus Salihin ilikuwa na muda mrefu hajaisoma, ina maana ilikuwa ima kwenye drawer au kwenye begi au kadha au kwenye kabati au sehemu kaiweka, lakini ilikuwa na vumbi vumbi. Wakatafuta ule mlango wakaisikuta ile hadithi. Mzee akakaa kimya kusema chochote. Tumeona vizuri masheikh wangu? Naam, lakini alikuwa amekataa kwamba Riyadhus Salihin yake ni kwa sababu ya yale ambayo yanasemwa. Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya watu wabaya, kwamba badali wawafundisha watu mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafundisha maneno ya chokochoko. Sasa sira ya Bwana Mtume inatufundisha, sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha namna ya kumfuata Mtume, kwamba sisi tumgeze, tumfuate Mtume kuwa ni kigezo chema kwetu sisi. Ndio masala ya kiduku panki, masala ya kiduku panki ni masala ambayo Mtume ameelezea kwamba haifai. Alipomuona kijana amevaa kiduku, amekata kiduku, amenyoa kiduku au panki, Mtume akamwambia hapana, imma nyoa kipara au punguza, lakini nywele zote zilingane, haifai. Hili ni swala linalofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia katika swala la ndevu, Mtume ameelekeza kwamba mwanamume lazima abakishe ndevu zake, ndevu asiache, apunguze masharubu. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ndevu alayhi salatu wasallam. Lakini mtu akiweka ndevu zamani watamsema kwamba ni uchafu nini. Sasa angalia zama hizi, baadhi ya wasanii kuacha ndevu, wachekeshaji na waimba muziki na kadha na kadha, Watu wengine wakaacha ndevu, lakini je, wameziachia ndevu kwamba hawazinyoi ni kwa sababu ya kumgeza Mtume? La, ima kwa sababu ya fashion au kwa sababu kigezo chao chema ni nani? Ni wale wasanii au ni watu wengine. Lakini wale walioziacha ndevu wakawa hawajazinyoa kwa kumfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kigezo chema, walisema vibaya. Walisema vibaya. Sasa jambo lililopo ni lazima kila mmoja ajitahidi kwamba amfanye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kigezo chema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa ni kigezo chema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo chema kwa yeyote yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaiamini siku ya mwisho, wa dhakara Allah kathira, na akawa amemtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana. Hilo ni jambo la kwanza, ni lengo la kwanza la kuisoma sira. Tukisoma sira tutajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje, ili tupate kumfanya kuwa yeye ni kigezo chetu chema. Alivaaje na sisi tuvae kama alivyovaa, alifanyaje, alisemaje, aliamiliana vipi na watu, na sisi tunamfanya Mtume alayhi salatu wasalam kuwa ni kigezo chetu chema. Thania, taatuhu sallallahu alayhi wasallam, tunamfuata Mtume, tunasoma sira, lengo tumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kul atii'u Allah wa atii'u rasul, sema ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie watu mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba kila mmoja ana uwajibu wa kumtii Mtume. Fa in tawallaw, na ikiwa mtu atakengeuka akakataa kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi makafiri. Kwa hiyo kutomtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya upotevu, ni sababu ya ukafiri, ni sababu ya kukosa mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana walipojitokeza watu wakasema wao ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akawapa mtihani. Walipotokea watu wakasema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni vipenzi vya Allah subhanahu wa sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya akasema, akamwambia Mtume, qul in kuntum tuhibbuna Allah, waambie hawa Mayahudi na wote ambao wanadai kwamba ni vipenzi vya Allah, kwamba ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, nifuateni mimi. Mkinifuata mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Kwa hiyo kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ulama wanasema laysa sha'nu an tuhibba, shani ilivyo sio wewe kupenda. Shani ilivyo na jambo lilivyo na hali ilivyo na majambo yalivyo sio wewe kupenda kwa kile unachokipenda. Innama sha'nu an tuhabba, hakika shani ilivyo na hali ilivyo na majambo yalivyo, wewe upendwe. Ukasema kwamba kila mmoja akaja, kullu yad'i waslan bi Laila, kila mmoja anadai kwamba bwana mimi ni mpenzi wa Leila, mimi ni mchumba wa Leila, kila mmoja anadai hivyo. Lakini Leila huyo, wote wanaodai kwamba wanampenda Leila, Leila hakuna yeyote anayempenda, hamna yeyote, ana mtu mwingine ambaye anampenda. Kwa hiyo na wewe shani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usiseme unampenda Allah, hebu tafuta njia za kupendwa na Allah. Yani kile unachokipenda na chenyewe kifanyeje? Kipende. Shida sio kupenda, shida unachokipenda kinakupenda. Kwa hiyo lazima upambane kwamba kile ambacho unakipenda na chenyewe kikupende. Kwa hiyo ili uweze kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kusamehewa, Miongoni mwa asbabu za kufanywa hivyo kupendwa na Allah ni kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume alayhi salatu wasallam. Wa atiu Allah war rasul, mtiini Allah na Mtume, la'allakum turhamun, ili mpate kuhurumiwa na kurehemiwa. Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na umuhimu wa kumfuata Mtume na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajalia kwamba kumtii Mtume ni sharti la kumtii Allah. Imani yako ya kumtii Allah haikamiliki mpaka uwe umemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili toa yako kwa Mtume ikubaliwe, ni lazima uwe umemtii nani? Uwe umemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo Allah utakuwa umemtii Allah. Waman yuti ar-rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hakika kabisa amemtii Allah. Lakini ukisema mimi namtii Allah ukawa hujamtii Mtume, hujafanya chochote. Lazima umtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimtii Mtume hapo utakuwa umemtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la tatu la kusoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-akhadhu bikulli ma jaa bihi sallallahu alaihi wasallam, ni kuchukua kila aliyokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kila ambacho amekuja nacho Mtume tukichukue na kila ambacho Mtume ametukataza tukiache. Wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu, na yote ambayo amekupeni Mtume yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yote ambayo amekukatazeni Mtume sallallahu alaihi wasallam yaacheni. Kila ambacho amekupeni Mtume kichukueni, kichukueni kwa uwezo wenu kama itakuwa ni amri, na kila ambacho Mtume amekukatazeni kiacheni, kwa sababu kuacha kila mmoja anaweza, kila mtu anaweza kuacha ambacho amekatazwa. Ukiambiwa kwamba usinyoe ndevu, unaweza ukasema mimi siwezi. Jayyid, nani ambaye anaweza kusema kwamba mimi siwezi kunyoa ndevu? Bwana, ndevu usizinyoe. Anaweza akatokea mtu akasema bwana, mimi nimeshindwa, nimezinyoa. Lakini tukiambiwa kwamba nyoeni ndevu, tukiambiwa nyoeni ndevu, je, kuna watu wangeshindwa na kuna watu wangeweza? Sahihi au sio sahihi? Kwa nini? Man yujib? Ajib, qulu, semeni. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume angetuambia hivi, nyoeni ndevu zenu. Mtume ametuambia tuziachie ndevu, akatukataza kunyoa. Hilo kila mmoja nimesema naliweza. Nikawauliza swali nikasema hivi, Mtume angesema nyoeni ndevu, nikasema kwamba hilo swala kuna watu wengine ambao wangeshindwa kunyoa. Kwa nini? Nyinyi mmesema ndio. Naam, Sheikh Ibrahim. Jayyid, ahsant. Kuna wengine wangekosa pesa ya kununua kiwembe au kwenda saluni kunyoa, wengine wangeshindwa, akakosa kiwembe au akakosa hela kwenda saluni, vyote viwili. Lakini aliposema achia ndevu, ni kuziachia tu. Mimi nimeshindwa. Umeshindwaje? Kwa sababu ukizinyoa inabidi ununue kiwembe. Kwa hiyo kuacha kila mmoja anaweza. Usizini. Unaweza kusema mimi nimeshindwa bwana, nikazini. Umeshindwaje? Kwa sababu zinaa lazima utoe hela, si maana yake uende uanze kumwelezea mtu bwana kadha na kadha. Lakini leo kama tulivyoambiwa kwamba oa, ndio unakuta mwingine anashindwa kuoa. Kwa nini anashindwa kuoa? Hana mahari. Bwana mahari ni makubwa, bwana wa maila dhalika, bora tu nipate mwanamke ambaye anajiweza au si ndio maana yake hiyo? Kwa sababu amri, maamurisho inawezekana ukashindwa, lakini Mtume akasema kwenye maamurisho, ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tu, yale ambayo nimekuamrisheni fanyeni kwa uwezo wenu. Lakini ma nahaitukum anhu, yale ambayo nimekukatazeni fajtanibu, yaacheni.
Kwa mfano, ungeambiwa usifunike kichwa wakati wowote, kaa kichwa wazi, ungeweza? Si ndivyo? Lakini ulipoambiwa kwamba inapendeza, ni sunna kufunika kichwa, ni sunna kufunika kichwa. Kuna watu wengine sunna ya kufunika kichwa inafanyaje? Kwa nini? Hana uwezo wa kununua kilemba, hana uwezo wa kununua kofia. Alisa kadhalikum? Naam. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ya kusoma sira ni ili tuchukue kila kitu alichokuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam na tuachane na kila kitu ambacho Mtume ametukataza. Rabi'an, jambo la nne mashekhe wangu, katika malengo ya kusoma sira, adifau anhu sallallahu alayhi wasallam wa nasruhu, ni kumtetea Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumnusuru. Masahaba wao walimtetea Mtume akiwa hai. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam walimtetea wakiwa hai, walipambana. Ukisoma vita ya Badri walipambana. Ukiangalia katika mawaqifu ya vita ya Badri ni mawqifu ambayo ni mahibu. Unaona namna masahaba walivyojitoa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitoa roho zao katika mashahidi ya Badri. Masahaba walipofika kwenye uwanja wa vita, kama atakavyokuja kuona mbele, wao walichokifanya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, walipokutana na makafiri, huko kuna washirikina maadui na huko kuna Waislamu, na wao walikuwa ni watu 300 na 309, 303 humu. Wakafikiria masahaba wakaona kwamba sisi 300 na tunaweza kufa, lakini Uislamu ukaendelea. Kwa hiyo tunafanyaje hapo? Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba ya Rasulullah, sisi tunakujengea jukwaa. Wakamjengea jukwaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa amekaa kwenye lile jukwaa. Wakasema, ya Rasulullah, ukiona tunauawa, hali imekuwa ni ngumu, wewe kimbia uendelee na da'wa Madina, endelea na da'wa, kwa sababu sisi tutaondoka, lakini wewe ukiondoka Uislamu utakuwa bado unahitajia. Kwa hiyo bora wewe ya Rasulullah, wewe kaa kwenye jukwaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaa kwenye jukwaa. Wakakaa wakafikiria pia, wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitaji apate mtu akiwa anakimbia, apate mtu ambaye atakuwa anasafiri naye kutoka Badri kuelekea Madina. Wakatazamana wao kwa wao, wakaona kwamba je, ni nani ambaye yuko karibu zaidi na Mtume na ni rafiki yake zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wakasema rafiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa jahilia kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu ni Abu Bakar, ndio kipenzi chake Mtume. Na Mtume wakati anahama watu wote, wengine aliwaambia wahame, wengine akampa majukumu mengine, lakini Abu Bakar akampa majukumu kwamba wewe tutahama pamoja, andaa safari. Abu Bakar akaandaa safari kama utakavyokuja kuona huko inshallah. Kwa hiyo wakaona kwamba Mtume akae na Abu Bakar ili akiondoka aliwazane na nani? Na rafiki yake kipenzi Abu Bakar Siddiq. Lakini wakakaa wakafikiria kwamba hivi tukiwa tunapigana akatasallal, akachomoka na kuchepuka adui mmoja huko na kujificha, akaja bila sisi kumuona, akaja akamuua Mtume. Wakasema hapana, bora cha kufanya Mtume tumwekee walinzi ambao watu maalum wa kumlinda nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au ni akina nani hao? Hao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna walivyokuwa wanamtetea Mtume alayhi salatu wasallam. Sasa hilo swala likafanyika na Mtume akawa anaomba dua usiku mchana, Mtume anaomba dua, anamuomba Allah, na nusura ikaja kwa upande wa Waislamu. Hiyo ni vita ya Badr. Vita ya Uhud au kabla ya vita ya Uhud, wakatoka kwa maana wakatoka Uhud wakaja Madina, lakini pale Madina ile amani ya moja kwa moja haikuwepo.
Bado Uislamu ni mchanga ule, watu wengine bado ni makafiri, yani bado ni washirikina, hawajawa Waislamu. Mtu anaweza kaja akamvamia Mtume kwenye nyumba yake, Mtume amelala, sio maana yake hiyo? Masahaba wakafikiria wakasema a. Masahaba wao wakawa wanalinda kila siku zamu kwa zamu. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wanalinda, Mtume amelala, wao wanalinda mpaka pale ilipoteremka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayuha nabii, ewe Mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha yote ambayo yameteremka kwako kutoka kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam taf'al, ikiwa hujafanya hivyo, fama ballaghta risalata, utakuwa hujafikisha risala yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo akawatangazia masahaba akasema, kuanzia sasa hivi, fa inna Allaha qad asamani, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenikinga min sharri aljinni wal insi, kutokana na shari ya jini na nini na mwanadamu. Kwa hiyo nyie nendeni, hakuna kitu chochote cha kunidhuru, Allah shanilinda. Lakini kabla ya hapo masahaba wanalala wameizunguka nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamlinda. Allahu akbar! Hao ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia vita ya Uhud, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa yani kuna makosa yalifanyika kwa baadhi ya masahaba, ikawa ile mishale inarushwa kwa nguvu upande wa Bwana Mtume, mpaka wale washirikina na maadui wakajua upande aliyoko Mtume alayhi salatu wasalam, wakawa wanarusha ile mikuki na mishale inaruka upande wa Bwana Mtume, mpaka Mtume akawa amepasuliwa uso wake, amevunjwa meno yake alayhi salatu wasalam. Lakini kabla ya hilo, kabla ya kuvunjwa meno yake, pale masahaba walifanya nini? Kwa sababu ni mishale iliyopenya baada ya Mtume kuwa ameanguka kwenye shimo fulani hivi, wale masahaba walikuwa wanatega migongo yao hivi, yaani Mtume yuko chini katikati, masahaba wanatega migongo, wanaingia masahaba, ile mikuki na mishale inawaangukia kwenye nini? Inawaangukia kwenye migongo yao, masahaba wanaanguka, wanakufa. Anakufa huyu au wanaingia hawa, wanakufa hawa, wanaingia wengine, hivyo hivyo mpaka wale washirikina wakadhani Bwana Mtume kidiari washamuua, lakini ilipenya baadhi ya mishale na mikuki, ikawa Mtume amepasuliwa katika uso na akawa amepasuliwa kwenye nini, katika sehemu zake za mdomo, katika meno, alayhi salatu wassalam. Lakini pale mpaka Mtume anafikiwa hilo, kuna nafsi nyingi ambazo zimekufa kwa sababu ya nini? Kumtetea Mtume. Unakufa kwa lengo la kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ni akina nani hao? Hao ni wasahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu bihi, na wale waliomwamini Mtume ambao ni masahaba kwanza. Hapa kwanza wanaingia masahaba, sisi hatujaingia, kwa sababu sisi tukimtetea Mtume tunamtetea kwa maneno, tunamtetea labda mtu kamtukana Mtume au mtu kadha kadha, lakini kuna watu ambao walipambana kabisa maisha ya Mtume yaendelee, wao wakafa au wao wamekufa na majeraha ili maisha ya Mtume yaendelee au ili Uislamu ufanyeje, uendelee. Wapo watu hao. Sasa hawa Allah anasema walladhina amanu bihi, na wale ambao wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, waazzaruhu, na wakamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasaruhu, na wakamnusuru. Walimnusuru Madina, Makka, wakamnusuru Madina katika vita ya Badri, wakamnusuru katika vita ya Uhud, wakamnusuru katika vita ya Ahzab, wakamnusuru nyumbani kwake, wakamnusuru pahala na sehemu mbalimbali. Wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, na wakaifuata nuru ambayo imeteremka naye sallallahu alaihi wasallam. Nini ujira wao? Ulaika humul muflihun, hao ndio ambao wamefaulu. Hapa moja kwa moja, kwanza kabisa, namba moja, wanaingia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaingia muhajirina kwanza, kisha wanafuatia ansar, kisha wanafuatia wale ambao wamewafuata masahaba kwa wema. Kwa hiyo ni lazima tumtetee Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndiyo somo ambalo tunaijua kuhusiana na masahaba wa Mtume alayhi salatu wasallam, kama tulivyoelezea kwamba wao walimtetea sana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam.
Lengo la tano la kusoma sira, mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam min kulli shay'in hatta an-nafs, kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko kila kitu, kumpenda Mtume kuliko hata nafsi yako. Yani wewe ufe lakini Mtume abakie. Wewe unampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata wewe mwenyewe, kuliko baba yako, kuliko hata mwanao. Unampenda Mtume kuliko baba yako, si ndio Sheikh? Naam, kuliko mama yako, kuliko hata wewe mwenyewe. Kama kuna chakula ale Mtume, lakini wewe usile, wewe ulale na njaa, si ndio maana yake hiyo? Unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hata akuna ahabba ilayhi, mpaka niwe mimi, yani awe Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendeza zaidi kwako wewe au kwake yeye, ni walidihi, kuliko mzazi wake, wa waladihi, na watoto wake, ni walidihi, kuliko wazazi wake, wa waladihi, na watoto wake, wannas ajma'in, na watu wote. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hivi ndivyo ambavyo inatakiwa tumpende sana Mtume, tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja alikamatwa na maadui, wakamfunga, hawajampa chakula, hawakumpa chakula. Kisha baadaye wakamuuliza kwamba sisi tunataka tukuue. Akasema taibu, haina shida. Wakamuuliza akasema kwamba hivi wewe unatamani hii hali uliyokuwa nayo ya shida uliyokuwa nayo na matatizo uliyokuwa nayo impate Mtume? Akasema la, sitamani chochote katika hilo, katika haya ambayo mmenipata, bali hata mwiba sitamani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bora mimi nipate matatizo kuliko kumpata nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mapenzi ya kumpenda yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu ni bora kuliko sisi na ni bora kuliko nafsi zetu. Yani sisi tumtangulize Mtume kuliko nafsi zetu. Mtume ni bora mno kuliko sisi katika nafsi zetu, kuliko kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora, Mtume ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao wenyewe, kuliko nafsi zao wenyewe. Bora sisi sote tuangamie, lakini heshima ya Bwana Mtume ibakie. Ukienda sehemu ukaona anatukana Mtume, huna uwezo wote wa kuondoa ule munkar, ondoka. Sehemu yoyote ukipita ukakuta mtu anaisema Qur'an, anaitukana Qur'an, anamtukana Allah, anamtukana Mtume, anawatukana masahaba, anawatukana wema waliotangulia, maulama, mashekhe wa kisalafi waliosimama katika haki, huna chochote, huna jambo lolote la kuweza kuzuia, fanyaje? Ondoka. Kwa sababu ukibakia, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sura An-Nisaa, ukibakia na wewe utakuwa mfano wako, utakuwa mfano wao. Innakum idhan mithluhum, hakika nyinyi kwa ile hali ya kubakia na wale ambao wanaitukana dini, wanamtukana Mtume, wanaitukana Qur'an, wanawatukana masahaba, wanatukana ile misingi ya Uislamu, madamu umebakia nao hujaondoka, basi na wewe utakuwa kama wao. Kwa hiyo lazima uondoke. Haifai kukusanyika na watu ambao wanafanya batil au wanasema batil, haifai, la yajuz. Inatakiwa ukae mbali na watu kama hao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima kila mmoja ailinde heshima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atoe kila juhudi na hivyo ni kwa sababu Mtume sallam alikuwa ni mwingi wa kunasihi, ni mwingi wa huruma, ni mpole zaidi kuliko watu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni arhamu, ni mwenye huruma zaidi wa kuwarehemu na kuwahurumia viumbe, na alikuwa alayhi salatu wasallam ni mwenye upole zaidi, anaonia upole viumbe wote alayhi salatu wasallam. Mtume alikuwa anapenda tuongoke, kila mmoja aongoke awe katika haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuona Yoyote katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata shida, mtume anaumia. Akisikia sehemu fulani watu katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapata shida na matatizo, mtume anapata shida, anaumia alayhi salatu wasalam. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea, anatuambia laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wallahi kwa hakika kabisa amekujieni mtume min anfusikum, anatokana na nyinyi, ni mwanadamu kama nyinyi. Tofauti yenu na yeye kwa sababu yeye ni nabii na ni mtume, na kwamba yeye ni bora kuliko nyinyi, kuliko viumbe wote, lakini yeye ni mwanadamu kama nyinyi. Min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yanampa shida na kumpweza na kumuumiza yale ambayo yanakupeni matatizo. Ukiumwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akijua kwamba wewe unaumwa, Mtume anaumia sana. Mtume akisikia kwamba mtu fulani amepata matatizo anaumia. Akisikia sehemu fulani wamepata njaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaumia alayhi salatu wasalam. Azizun alayhi ma anittum, Mtume anapata shida, anakwazwa, anaumia alayhi salatu wasalam kutokana na matatizo ambayo yanapatikana katika umma. Akisikia mtu amepata shida, amepata matatizo, ametekwa na maadui, ameuawa, ameumizwa, mtume anapata shida, anaumia alayhi salatu wasalam. Hili linatuwajibisha sisi tumpende sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili linatuwajibisha sana sisi tumtetee sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anaumia kwa kuumia kwetu, anaumia sana. Mtume hapendi sisi tupate shida. Sheikh, harisun alaikum ay harisun ala hidayatikum, anapupa juu ya kuongozeni kwamba nyie muongoke msipotee. Yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina raufur rahim, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa upole alayhi salatu wasallam, anaonia upole waumini. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili linatuwajibisha sana kwamba tumpende sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja lazima mpende sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko namna anavyojipenda yeye mwenyewe, namna anavyowapenda wazazi wake, namna anavyokipenda kila kitu. Ampende sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya sisi kuongoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sababu ya sisi kusamehewa na madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa ya kutuongoza sisi. Mtume alikuwa anapupa ya kutupatia kheri ya kila aina. Haya ambayo tumeyataja na mengineyo yanatuwajibisha kumpenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akamsifia Mtume kwamba yeye ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu wote, Waislamu, makafiri, kila mtu. Yeye Mtume anamhurumia kila kiumbe. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatuja kutuma wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wewe ni rehma kwa walimwengu wote. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni rehma kwa Waislamu, ni rehma hata kwa wale ambao sio Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma, ni rehma kwa wanyama, na ndio maana akaelezea namna ya kuishi na wanyama. Haifai ukiwa umemfuga paka, una paka, unaishi na paka, lazima umpe chakula, utaki mwachie aondoke. Akaelezea kuhusiana na yule mwanamke ambaye alikuwa alimfunga paka, yule mwanamke ambaye alimfunga paka ndani, hakumwachia kale chakula, akatafutia wadudu ardhini na kadha na kadha, akamfungia mpaka kafa. Mtume akasema finnar, akiwa anaelezea haki ya wanyama sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatuja kutuma ewe Muhammad isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Kaelezea haki ya wanyama. Ukiwa una mbuzi au ng'ombe amekushinda kumpa chakula, mchinje umle, huwezi kamuuze au mwachie aondoke, lakini kumfunga umpe chakula kosa. Mtume akatuelekeza haifai kuwalani wanyama, haifai. Ukawa na mnyama labda ulikuwa unampanda au kadha na kadha, unamtumia kama usafiri, punda au wamaila dhalika, ukaanza kumlani, haifai.
Akaelekeza haki za wanyama, haki za watumwa, akazielekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameelekeza haki za majirani mpaka akasema la yu'min, haamini, la yu'min, haamini, la yu'min, haamini. Akasema mara tatu. Nani ya Rasulullah ambaye haamini? Akasema man la ya'manu jaruhu bawaiqa, yule jirani ambaye hana amani na jirani mwenzake, mtu ambaye hana amani na jirani mwenzake, jirani ambaye mtu akawa anamfanyia mabaya jirani yake. Mtu amekataza kumfanyia ubaya jirani yako, akakataza, akaelezea madhambi ya kumfanyia ubaya jirani. Hii ni kwa sababu ya rahma ya Bwana Mtume, arrahmatul muhda sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatuja kutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini rehma ya Bwana Mtume haijaishia hapa duniani kwa viumbe, inasonga mpaka akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana huruma akhira, atatuombea siku ya Kiyama, ashafaatul udhma, shafaa kubwa. Mtume ni rehma kwa walimwengu wote. Allahu akbar. Siku ya Kiyama watu wakifufuliwa watakuwa katika viwanja vya Kiyama, fi arasati alqiyama. Wakiwa katika arasati alqiyama, kwenye viwanja vya Kiyama, watu wanahitaji wahukumiwe. Ardhi ishabadilishwa kama wanavyosema baadhi ya ahlul ilmi, itakuwa ni ardhi ya shaba na jua litakuwa karibu sana, kwa hiyo jasho, hali itakuwa ni ngumu, isipokuwa sampuli ya watu saba ambao Allah atawafunika kwenye kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hali itakuwa ni ngumu kwa watu waliokuwa wengi. Watu watasema tutafute mtu wa kutuombea kwa Allah tuondokane na hii hali tuliyokuwa nayo. Watu watashauriana, watasema hapana, twende kwa nani? Twende kwa Adam abul bashar abul bariya, twende kwa baba wa viumbe. Wataenda kwa Adam, watamuelezea kwamba tuombee kwa Allah. Adam atasema siwezi, leo ni siku nzito, kwa sababu Allah siku hii ya Kiyama leo amekasirika, hajawahi kukasirika kabla na hata kuja kukasirika kama alivyokasirika hivi baada. Kwa hiyo mimi naogopa kwenda. Nendeni kwa Nuh ambaye ni mtume wa kwanza, ni rasuli wa kwanza kutumwa katika ardhi. Watu wataenda kwa Nuh na Nuh atatoa udhuru, atasema naogopa, siwezi kwenda, naogopa. Nendeni kwa nani? Kwa Ibrahim, kipenzi cha Allah. Watu wataenda kwa Ibrahim, watamuelezea, na Ibrahim atatoa udhuru, atasema siwezi. Watatoka kwa Ibrahim, wataelekea kwa nani? Kwa Nabiyullahi Musa, watamuelezea, na Musa atatoa udhuru, atasema nendeni kwa Isa. Isa atasema leo ni siku nzito, siwezi, nendeni kwa nani? Kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watamuelezea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume atasema ana laha, ana laha, hii shafaa ya kwangu, hii shafaa ya kwangu. Mtume ataondoka, ataenda mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atasujudu, kisha Allah atampa idhini na kumruhusu kwamba aombe. Mtume atatuombea dua ili kuondokana na yale matatizo ambayo yatakuwa yanawapata watu katika vile viwanja vya siku ya Kiyama. Mtume atatuombea alayhi salatu wassalam, sallallahu alayhi wasallam. Lakini hapo kila mtu, ile siku najua ni nzito, siku ya Kiyama ni siku nzito. Kila mmoja atakuwa anasema nafsi, nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu, ya Rabbi iokoe nafsi yangu. Mtoto anamkimbia baba yake na baba anamkimbia nani? Mtoto wake. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, watu wanakimbiana, kaka anamkimbia ndugu yake, dada anamkimbia, tunakimbiana siku ya Kiyama, kila mmoja anakimbia, anamkimbia mwenzake. Kila mmoja siku hiyo jambo lake linamhusu yeye mwenyewe, hana msaada wa kuweza kumsaidia mwingine. Kwa hiyo kila mmoja anasema nafsi, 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 nafsi yangu, nafsi yangu, ya Rabbi iokoe nafsi yangu, nafsi yangu, ya Rabbi wanangu wote bora waende na watoa fidia, mimi ni tuni niweze kuokoka ya Allah.
Lakini mtu mmoja tu ndiye atakayekuwa anasemaje? Anasema ummati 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 ummati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa anasema ummati ummati. Mtume anatuombea sisi, ya Rabbi uokoe umma wangu, umma wangu. Mtume hatosema nafsi nafsi, ewe Mola wangu nafsi yangu nafsi yangu, ewe Mola wangu wanangu wanangu, Fatima, Al-Qasim, Ruqayya, la, hatosema maneno haya. Mtume atasemaje? Ummati ummati, ya Rabbi uokoe umma wangu umma wangu. Hapo tunatoka tunapita kwenye sirati. Hakuna yeyote isipokuwa lazima apite kwenye sirati. Sirati ni barabara, ile ni barabara ambayo ni ndogo, nyembamba sana, kama vile ni nyembamba sana kuliko ncha ya upanga. Lakini kuna watu watapita wanakimbia, kuna watu watapita kufumba na kufumbua washapita, kuna watu ambao watapita kama vile upepo, kuna watu ambao watapita kama vile farasi inakimbia yenye mwendo mkali, kuna watu ambao watapita kama vile ngamia yenye mzigo, kuna watu ambao watapita wanakimbia, wanatambaa, wanatembea, wengine wanatambaa, wengine kutakuwa na machuma kalalibu. Kuna machuma yanaitwa kalalibu, kuna makalalibu, machuma fulani hivi yamening'inizwa kwenye moto, yanawakamata, yanawatokomeza motoni, na wengine yanawasukuma. Wakati huo mitume wote na akiwemo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamesimama pale kwenye ile sirati, wanasemaje? Wanaombea watu, ummati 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 ummati, kila mmoja anauombea umma wake, ummati ummati. Mtume anatuombea tupite vizuri kwenye sirati. Tutapita kwenye sirati, tutaenda moja kwa moja, tutapita kwenye kantara, sehemu ya kulipizana kisasi. Kama mtu alikuwa anakudai lazima mlipe, utamlipa. Allah kisha kuokoa wale watakaookoka watapita mpaka watafika katika milango ya pepo. Hapo ndipo ambapo watakuta watu milango ya pepo imefungwa. Watu watakuta milango ya pepo imefungwa. Nani aje kuwaombea ili waingie peponi? Nani? Anakuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaombea dua ili waingie peponi. Mtume anafika pale anapiga hodi, malaika wanasema ni nani? Anasema ni mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema tumeagizwa na Allah kwamba tusimfungulie yeyote kabla ya kumfungulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anafunguliwa, anakuwa yeye ndio wa kwanza kuingia peponi sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa kwanza kuingia peponi atakuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume anatuombea dua, tunaingia peponi. Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin aw amal wa na'udhu bika minan nar wama qarraba ilayha min qawlin aw amal. Allah subhanahu wa ta'ala tuingize peponi sisi na wazazi wetu. Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na maladhati dunia na vile zile shahawati dunia na zile ladha za duniani. Allah tuepushe nazo. Allah tufanyie wepesi tuingie peponi sisi na wazazi wetu na rafiki zetu na kila yeyote ambaye tunampenda na kumheshimu. Sasa hapo Mtume anatuombea dua tunaingia peponi. Lakini kuna ndugu zetu ambao walipokufa walikufa na madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala akawahukumu waingie motoni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuombea dua watoke wapi? Watoke motoni. Na hiyo ndiyo maana wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na wala hatuja kutuma wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wewe ni rehma kwa walimwengu wote sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atukusanye pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ijma'na ma'ahu, Allahumma ijma'na ma'ahu ma Abi Bakr wa Umar, Allahumma ijma'na ma'ahu sallallahu alaihi wasallam wa ma Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wasahabati ajma'in. Tunamuomba Allah tukusanye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama hatujafanya matendo kama matendo yao, hata kama hatuna kiwango cha matendo mazuri kama matendo yao, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala sisi na wazazi wetu na watoto wetu na wake zetu na dada zetu na shangazi zetu na wote ambao ni ndugu zetu, Allah tujalie tuingie peponi Tuwe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe na masahaba wake. Allah tukirimu hapa duniani tuishi kwa kufanya matendo mazuri ambayo aliyafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amal alladhi yuqarribuna ila hubbik. Sasa adilla, dalili ambazo zinafahamisha juu ya uwajibu wa sisi kumpenda sana Mtume, kumpenda mno Mtume kuliko tunavyojipenda sisi na kuliko tunavyowapenda wazazi wetu, tunavyowapenda watoto wetu na kila mtu ambaye tunampenda na kumheshimu, kwamba mapenzi ya Mtume ni makubwa zaidi kuliko kila kitu. Dalili ni nyingi mno. Hizi ni baadhi yake ambazo tumezitaja. Kikubwa tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tumpende sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hilo basi, kwa sisi maustadhi na mashehe na sisi ambao tunasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tupambane kupandikiza mapenzi na kuyapanda mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume sallam kwenye nyoyo zetu na kwenye nyoyo za watu, na kuwaeleza watu kwamba kila mmoja ana uwajibu wa kumpenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sadisan, lengo la sita la kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni lengo la sita, si ndio? Lengo la sita, naam, ibrazu wa idharu sidqihi sallallahu alayhi wasallam, kudhihirisha na kutangaza ukweli wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama Mtume alikuwa ni sadiqul amin, na hivyo bimaarifati makana alayhi sallallahu alayhi wasallam, hilo utajua kwamba Mtume alikuwa ni sadiqul amin, ni kwamba alikuwa ni mkweli wa hali ya juu, kwa sababu ya kusoma umjue Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa alayhi salatu wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye maisha yake yote kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu, yeye alikuwa ni mkweli. Na sisi maduati katika kumfata, hata sisi wanafunzi ambao tumesoma hapa katika markazi Imam Muzani na marakizi nyingine na katika hauza mbalimbali za kidini na katika maahid ambazo zinasomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na maeneo mbalimbali, mtu yeyote ambaye anahitaji kuwa kiongozi mwadilifu asome historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuwa mwongo. Akiwa mtoto, alipokuwa amebaligh, akawa kijana, akawa mtu mzima, hakuwa mwongo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa mwongo. Yeye Mtume sema alikuwa anatosheka kufanya, yani vitendo vyake vilikuwa vinasimamia katika ukweli na maneno yake yalikuwa yanasimamia katika ukweli. Kuna kisa kimoja ambacho kinatajwa katika sira kwamba siku moja, yani kuonyesha namna ambavyo Mtume alikuwa amefikia katika ukomo wa hali ya juu katika ukweli. Mayahudi walipambana, Mayahudi hao walipambana ili waonyeshe kwamba Mtume sio mkweli. Right? Mayahudi walipambana ili waonyeshe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sio nini? Sio mkweli. Right? Walitaka wafanye hivyo. Sasa siku moja Mayahudi walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, wakatekeshea, wakamkamata ngamia. Wakamkamata ngamia au mbuzi, wakamlaza kama wanataka kufanyaje? Kumchinja. Walimlaza kama vile wanataka kumchinja. Walipomlaza shekhi wangu, ikawa Mtume amepita pale, akawaona, akawasalimia wale Mayahudi. Akapita alayhi salatu wasalam, akaenda. Alipofika mbele akakutana na Mayahudi wengine. Wale Mayahudi wakamuuliza wale wengine, wakasema sisi tuna jamaa zetu tunawatafuta, wako maeneo haya lakini hatuwaoni, au kama walivyomuuliza taban. Lakini almuhimu wakasema umewaona? Mtume akasema naam, nimewaona. Walikuwa wanafanya nini? Kama ni wewe ungesema walikuwa wanamchinja ngamia, si unasema hivyo? Lakini Rasulullah hakusema hivyo sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtume hakusema hivyo. Alisemaje? Alisema kama alivyoona, akasema nimewaona walikuwa wamemlaza ngamia kama kwamba wanataka kumchinja. Tumeona vizuri hapo? Naam. Mtume alikuwa anaishia pale pale. Kwa hiyo na sisi ambao tunataka tuwe viongozi baadaye, kuwaongoza watu katika dini ya Allah, Kuwaongoza watu katika jamii na katika mambo mbalimbali. Tusome siri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na historia ya Bwana Mtume. Mwenye kusoma historia ya Bwana Mtume lazima atakuwa mnyenyekevu kwenye kazi, atakuwa mnyenyekevu kwa wale ambao wanawaongoza, atakuwa mwadilifu kwa wale ambao wanawaongoza. Kila kitu atakifanya vile ambavyo anavyotakiwa, ikiwemo nini? Swala la ukweli. Mtume alikuwa ni sadiqul amin. Kwa hiyo ukisoma historia ya kabla ya Uislamu, kabla hajapewa utume na unabii na mpaka, utakuta mtume hakuwahi kusifika na hilo. Na ndio maana wakati wanabadilisha jiwe la Al-Kaaba, walipoijenga Al-Kaaba, nani ataweka jiwe sehemu yake? Hajar Aswad, ile jiwe jeusi, nani ataliweka sehemu yake? Mwishoni mpaka wakasema kwamba atakayeingia eneo fulani ndiye atakayeweka. Mara wanamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo anaingia katika eneo hilo, wakasema jaa al-amin, jaa al-amin, amekuja mwaminifu, amekuja mwaminifu mkweli, sadiqul amin. Watu walifurahia kwa sababu walijua kwamba huyu ni mkweli, mwaminifu, ni mwadilifu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hilo swala amewashirikisha wote, makabila yote, kuliweka lile jiwe Hajar al-Aswad katika eneo lake. Miongoni mwa malengo ya kuisoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni at-ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala, ni kumwabudu Mtume Allah subhanahu wa ta'ala. At-ta'abbudu lillahi ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuisoma sira ni ibada. Sira haitosheki kuisoma kwa mara moja katika maulidi, kwamba kama wanavyofanya baadhi ya Waislamu, kama wanakusanyika kwa mwaka mara moja wanataja. La, sira inatakiwa kila siku mara kwa mara, ni ibada kuisoma sira. Na hii kuisoma sira, tukiwa tunasoma sira mara kwa mara, kuna jambo linazalikana hapo ambalo ni kubwa, linaleta thawabu nyingi. Nalo ni jambo gani? Kathratu salati wassalami alayhi sallallahu alaihi wasallam, wingi wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiwa unaisoma sira. Kwa hiyo ni kukithirisha kuisoma sira ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, kwa sababu Allah ametuamrisha kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kaanza mwenyewe, yeye mwenyewe kaanza kumswalia, wakafuatia malaika, na sisi akatuambia tumswalie. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Allah na malaika wake wanamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anamtaja Mtume, ndio maana ya kumswalia. Malaika wanamwombea istighfar, msamaha, ndio maana ya kumswalia. Na sisi Allah akatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, sallu alayhi, msalieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasallimu taslima, na mumuombee amani. Kwa hiyo katika kusoma sira mara kwa mara tutakuwa na wingi wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo kuna faida nyingi mno. Kuna faida nyingi za kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man salla ala nabii sallallahu alaihi wasallam marra, mwenye kumswalia Mtume sallallahu mara moja, sallallahu alaihi biha ashara, Allah subhanahu wa ta'ala atamswalia mara 10, atamswalia mara 10. Hii ni faida ya kwanza. Kwa hiyo ukimswalia mara moja, yeye anakuswalia mara, Allah anakuswalia mara 10. Ukimswalia mara 10, Allah anakuswalia mara ngapi? Mara 100. Ukimswalia mara 100, Allah anakuswalia mara 1000. Ukimswalia mara 1000, Allah anakuswalia mara ngapi? Mara 10,000. Niwaambie kitu ya tulaba alilm, na wote ambao mnatusikiliza kwa mbali na wale ambao sauti hii itawafikia. Unaweza ukadhani kukaa kitako kwa mfano, ima mchana au usiku au muda wowote ule, ukasema ngoja kwanza huu muda nimswalie sana Mtume. Hivi unadhani kumswalia Mtume mara nyingi, kwa mfano ukasema mimi ngoja sasa nikae nimswalie Mtume mara 1000 au mara hata 10,000, haichukui muda mwingi, haichukui muda mwingi shekhe. Ni jambo ambalo utalifanya ni muda mchache, lakini lina faida nyingi. Kwa mfano mtu ukimswalia Mtume hata matatizo aliyokuwa nayo yanakwisha. Ukimswalia Mtume sallallahu sana, miongoni mwa sababu ya kuondoa matatizo, kuondoa haja zilizokuwa nazo za dunia na akhera ni kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sayati maana. Sasa usije ukakaa ukasema kwamba mimi hapana, Ukishamswalia kidogo kwenye swala, ukamswalia baada ya swala, ukamswalia wakati wa adhana, ukamswalia kadha na kadha. Hebu ahyana mtu unafanya adhkar, zile adhkar mutlaqa, si ndivyo? Basi mswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Ni muda, yani ule muda wa simu, mtu unaweza ukakaa sasa hivi umeshika simu. Sasa hivi ni saa 1 dakika ngapi? Saa 1 dakika 50, si ndivyo? 53 toba. Saa 1 dakika 53. Saa 1 dakika 53 unaweza ukashika simu. Tujalie useme salatul isha, ukaishika simu yako ya smartphone. Hii simu ya kugusa hii ambayo ndani yake ina YouTube, ina TikTok, ina Facebook, ina Instagram, ina kadha na kadha mambo mbalimbali. Ukaishika ukaangalia hiki kinaingia kile kinaingia hiki. Mara unakuja kuangalia muda, unakuta saa ngapi bwana harusi? Sheikh wangu Sheikh Ashraf, unakuta saa ngapi? Unakuta mara saa 6, unakuta saa 4. Ukiangalia hapo utapoteza masaa mangapi? Ushapoteza masaa 3, ushapoteza masaa 2. Ahyana au ahyana ukhra unakuta toka saa 2 umeshika simu. Jayyid, unaangalia muda unakuta saa 8. Uongo mashekhe wangu tukufu? Saa 8 usiku shekhe wangu. Unalala unapitwa na alfajiri. La ilaha illa Allah. Lakini kumbe pale wewe ungemsalia Mtume, au ungefanya istighfar, au ungesema la ilaha illa Allah, au ungesoma Qur'ani. Sisi ahlu sunna wal jamaa, sisi masalafi tunakataa zile adhkari za jamaa. Watu wakakusanyika pamoja wakaanza kusema hivi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sisi tunazikataa. Kwa nini? Kwa sababu masahaba pia walizikataa. Abdullah ibn Mas'ud alikataa. Alipokuta watu wamekusanyika wanasema kwa pamoja, alikataa, aliwakataza Abdullah ibn Mas'ud. Lakini sisi tunafanya kama walivyofanya masahaba, walikuwa wanakaa kitabu wanafanya. Mtu alikuwa anakaa anamfanyia adhkari, anafanya adhkari. Mtu alikuwa anakuja msikitini, unakuta masahaba, mtu labda kazi zake ashamaliza, unakuta masahaba wamekusanyika msikitini au sehemu kama Mtume, kama katika baadhi ya hadithi wamekusanyika msikitini, wamekaa, huyu anasoma Qur'ani, huyu anamsalia Mtume, huyu anafanya istighfar, huyu anasema la ilaha illa Allah, huyu anasema subhanallah, huyu anaswali. Mtume anawauliza kilichowakusanya hapa ni nini? Wanasema hamna kingine isipokuwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Si kwamba wao walipokusanyika wakawa wanafanya kwa pamoja, au wanakaa wanasema astaghfirullah astaghfir kwa pamoja kwa sauti moja. Ulikuwa unakuta wamekusanyika kwenye msikiti labda huyo na si kwamba wameagana, si kwamba wameagana, si maana yake hiyo. Unakuta huyu amekaa anasoma Qur'an, huyu anasema la ilaha illallah, huyu anamsalia Mtume. Hayo na sisi tunayafanya, sisi tunawafuata salafu salih. Kwa hiyo tuyafanye mashehe, na si lazima iwe msikitini pia, hata nyumbani kwako, hata kitandani kwako. Ameelezea mmoja katika mashehe wetu, naye si mwingine Sheikh Abdul Razak al-Badri hafidhahullah ta'ala, kwamba ukishafanya adhkaru sabaha zile ukamaliza, kwamba inapendeza usikae tu unatafuta usingizi. Anza kufanya adhkari. Right, fanya adhkari mpaka usingizi ufanyeje? Yaani pale wewe ushasoma, ushafanya zile adhkari zote za kulala, sasa uko kitandani unafanyaje? Ule usingizi unakuja, unafanya adhkari, unasema la ilaha illa Allah au subhanallah au Allahu akbar, hivyo unalala ala khairi, unalala katika khairi. Umeelewa Sheikh wangu Sheikh Ahmad? Naam. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tufanye. Jayyid. Kwa hiyo kumswalia Mtume kuna faida. Miongoni mwa faida zake, kama ukimswalia Mtume mara moja, Allah anakuswalia mara ngapi? Mara 10. Lakini pia imekuja hadithi inda Tirmidhi, Ubay ibn Ka'b radiyallahu ta'ala anhu. Ubay ibn Ka'b siku moja alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inni ukthiru salata alayka, mimi nakuswalia sana, mimi nakuswalia sana ya Rasulullah. Sasa anamuuliza sasa, fakamu aj'al laka min salati, je, mimi nikiwa naomba dua yangu, kwa sababu ukiwa unaomba dua Miongoni mwa adabu za kuomba dua ili dua yako ikubaliwe, inabidi umsalie Mtume kwanza, yani useme umsifie Allah, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha umsalie Bwana Mtume sallam, kisha ufanye istighfar au utangulize istighfar, kisha umsalie nani? Bwana Mtume. Almuradi katika dua yako umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha uombe dua. Baada ya dua msalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, malizia moja kwa moja. Sasa Ubay ibn Ka'b akasema, ya Rasulullah, nikiwa naomba dua mimi nakuswalia sana. Sasa nikuswalie mara ngapi nikiwa naomba dua? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mashita, niswalie unavyotaka mwenyewe, idadi unayotaka swali, swali, niswalie. Ubay ibn Ka'b akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba katika ile dua yangu sehemu ya robo katika dua yangu, au ule muda robo ya muda wangu katika dua nitakusalia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema utakapotaka, fa in zidta fa huwa khairul laka, ukiongezea itakuwa ni kheri kwako. Ubay ibn Ka'b akamwambia Bwana Mtume akasema, basi ule wakati wangu wa kuomba dua nitajalia nusu ya wakati wangu ni kukusalia wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Akasema utakavyotaka, lakini fa in zidta, ikiwa utaongeza itakuwa ni kheri kwako, utapata kheri zaidi. Ubay ibn Ka'b akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi ule wakati wangu wa kuomba dua nitajalia theluthi mbili ya wakati wangu katika dua nitakusalia wewe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia utakavyotaka, lakini ukiongezea itakuwa ni kheri kwako, yani kwa maana kheri juu ya kheri. Kisha akasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisha akasemaje Ubay ibn Ka'b? Ubay ibn Ka'b radhiyallahu ta'ala anhu akasemaje? Akasema basi aj'alu laka salati kullaha, nitajalia muda wangu wote wa kuomba dua na kusalia wewe sallallahu alaihi wasallam. Madha qala lahu al-Mustafa al-Mukhtar, alimwambia nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia idhan tukfa hammuk, tukfa hammak, utatoshelezwa mambo yako yote ya duniani. Tukfa hammak, yani alham ni yale mambo yote ambayo mtu anayakusudia katika mambo ya dunia na akhera. Jambo lolote unalolihitaji duniani akhera, kuna matatizo yanataka yaondoke duniani na akhera, yote yataondoka kwa sababu ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yughfar laka dhanbak, na utasamehewa nini? Madhambi yako. Unaona, hayo yote ni kwa sababu ya kumswalia Bwana Mtume. Yale matatizo ya duniani na yale mambo unayoyataka uyapate, yote utayapata kwa sababu ya kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale unayoyahitajia akhera, unataka Allah akuepushe na moto, akuingize peponi, akupe kheri nyingi huko akhera, yote haya yatapatikana kwa sababu ya kunini? Ya kumswalia sana Mtume sallam. Unakaa ya Rasulullah, unakaa ya Rabb, nahitaji nipate ilmu. Ya Rabbi, mimi ni maskini, umaskini uondoke. Ya Rabbi, mzazi wangu anaumwa, maradhi yaondoke. Miongoni mwa sababu ya kuondosha mambo hayo, salli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, msalie sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo kwa hali hiyo utakuwa umepata faida nyingi. Kwa hiyo miongoni mwa malengo ya kuisoma sira, miongoni mwa malengo ya kuisoma sira ili tupate kumwabudu Allah kupitia sira ya Bwana Mtume, lakini hapo linazalikana swala la kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukimswalia sana Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, ukimswalia sana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anapata taarifa. Mtume anapata taarifa kwa hadithi ambayo ameipokea kwa al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannafu wake na Abu Nuaim katika Al-Hilya kutoka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lillahi malaikatun sayyahun, Allah ana malaika wanarandaranda, wanatembea tembea huko ardhini, wanatembea ardhini malaika. Allah anao hao malaika, yuballighunani an ummati ya salam, wananifikishia Kutoka katika umma wangu salamu. Kwa hiyo Sheikh, ukimswalia Mtume ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, ukiwa Burundi, ukiwa Rwanda, sehemu yoyote ile utakapokuwa, ukimswalia Bwana Mtume, wale malaika wanazibeba zile swala ulizomswalia Mtume, wanampelekea salamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanampelekea alayhi salatu wasalam. Kuna kisa kimoja kinasibisha na Al-Allama Al-Albani rahimahullah ta'ala kwamba wanaokihadithia kwamba Sheikh Albani wakati anaenda Makka, anaenda Madina, alikutana na watu wakamuuliza, wakasema unaenda wapi? Akasema naelekea Madina. Wakamwambia tufikishie salamu kwa Bwana Mtume. Akamwambia, akawapa faida, akamwambia niwape namna ya kuweza kuzituma salamu zenu zifikie kabisa bila wasiwasi. Wakasema naam. Akasema mswalieni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kithirisheni kumswalia Mtume. Kwa nini? Kwa sababu nyie mkimtuma mtu yoyote au mkanituma mimi, nikifika kwenye kaburi la Mtume niseme kwamba Kulia, Sheikh Kulia akanituma nikusalimie ya Rasulullah, nikufikishie salamu, au Abdurrahman amenituma, sio maana yake hiyo? Sio maana yake hiyo masheikh wangu? Anaweza akasahau, anawezekana asifike, anaweza akaghafilika, inawezekana yeye mwenyewe na yeye akafika pale akamsalimia Mtume, akamsalimia Abubakar na Umar, akapita akasahau kabisa. Lakini ukimsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wamewekwa na Allah rasmi kwa ajili ya kazi hiyo, moja kwa moja wanaenda kumwambia Mtume kwamba Ustaz Ibrahim kutoka wapi? Kutoka Mara, amekusalimia, amekutolea, amekuswalia ya Rasulullah. Kwa hiyo hii ni faida miongoni mwa faida za kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ametaja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala faida nyingi miongoni mwa faida za kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kazitaja faida nyingi mno kwenye kitabu chake Jalaul Afham fi Fadli Salati Wassalam ala Khairi al-Anam. Jalaul Afham fi Fadli Salati Wassalam ala Khairi al-Anam. Ametaja faida zaidi ya 30 na faida nyingi mno, nyingi faida za kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alhasil kwamba kusoma sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna faida nyingi na kuna malengo mengi kama haya ambayo tumeyataja, na ahlul ilmi ambao wameandika vitabu vya sira wameelezea mambo mengi ambayo yanapatikana kwenye faida za kusoma sira na historia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa siku ya leo, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, tutaishia hapa, na tujue kwamba salafu salih walikuwa wakiwasomesha watoto wao sira. Wema waliotangulia masahaba wa Mtume walikuwa wakiwasomesha watoto wao sira kama wanavyowasomesha aya katika Qur'an. Yaani kama vile mtoto anapoenda kwa madrasa kule akaanza kusoma Qur'ani, akisomesha Qur'ani, na hivyo hivyo salafu salih ndivyo ambavyo walikuwa wakisomesha watoto wao Qur'ani, walikuwa wanasomesha Qur'ani. Right? Kama wanavyosomesha Qur'an ndivyo walikuwa wanasomesha sira ya Bwana Mtume. Wanawaambia kwamba hii ndio sira ya mababu zenu. Wanasomesha sira ya Bwana Mtume na wanasomesha historia ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa hasa al-khulafa ar-rashidin, makhalifa waongofu wenye kuongolewa. Kwa hiyo na sisi lazima tujitahidi tusome sira mara kwa mara, uwe na kitabu cha sira unakisoma. Basi sio mara kwa mara, basi ujitahidi unakuwa unasoma lakini vile vile si hivyo tu kuisomesha, kuwa na pupa kwamba sehemu yoyote ile utakayokwenda kufanya da'wa, basi miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvielezea ni kuelezea mara kwa mara sira ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, mara kwa mara, kwa kusomesha vitabu ambavyo vimeandikwa ni vifupi, vitabu virefu, ma ila dhalika, kuielezea sira ili watu wapate kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa leo tutaishia hapa. Hii ilikuwa ni majlisi ya pili, na inshallah darasa inayofuatia itakuwa ni majlisi ya tatu ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili baada salati al-maghribi, Jumapili baada salati al-maghribi biidhnillahi al-karim, ndo itakuwa ni darasa ya sira. Kisha tutaendelea kama kawaida Jumapili, Jumatatu, Jumanne kama tulivyosema kwamba itakuwa ni darasa ya maeneo mengine.
Lakini Jumatano ni kama kawaida tutakuwa na darasa, na kama itakuwa inapatikana mabadiliko au udhuru au ma ila dhalika, tutakuwa tunafahamishana. Kwa wale ambao wanabaki yani hawaendi likizo, yani msiwe na uvivu. Mtu unaweza ukakaa ukaanza kusoma magazeti ya udaku, magazeti ya siasa, wanasiasa ni waongo. Shanipata vizuri hapo? Wanasiasa huwa wanasema uongo. Ukienda kwa kusikiza maswi mambo ya mpira utakuta kuna uongo. Ukienda ndani utasikia kuna uongo. Utaanza kusikiza historia si ya mtu gani, uongo. Sheikh, hii ni historia ya afdalul khalq sallallahu alaihi wasallam. Hii ni historia ambayo haina nini? Haina uchafu ndani yake. Ni historia ambayo watu wameihakikisha. Watu wamehakikisha kabisa hii historia. Kwa hiyo jitahidi sana usiwe mvivu katika kusoma hii historia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al-Muzani Online TV.